Tuseme tu hongera kwa Hamisa Mobetto kwa kumpata mwanaume ambaye ameweza kuwa serious kiasi cha kwamba anataka kumuoa. Sasa hii ni kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe Hamisa Mobetto amekiandika kwenye Insta story yake, akionyesha kusikitishwa kwanza na swala hili la corona, ambapo ameandika, yani kila nikitaka kuolewa corona hiyo, sijui kwa nini. Unaona? Sasa ina maana kwamba corona ndo inakwamisha ndoa ya Hamisa Mobetto isitokee. Maswali, je, huyu mwanaume ni Mtanzania? Kwa sababu Tanzania sisi tunafahamu Mungu ametujalia mambo mengine yanaendelea kama kawaida, hakuna masuala ya corona na vitu vingine kama hivyo. Lakini inawezekana pia kwamba huyu mwanaume anaweza asiwe ni Mtanzania. Ndio maana haya masuala ya ndoa yanakuwa magumu kidogo. Pengine huyu jamaa anataka ndoa ifanyike nje ya Tanzania, au jamaa imekuwa ni ngumu kusafiri huko aliko kuja Tanzania kukamilisha swala la ndoa na vitu vingine kama hivyo. Au wewe unaionaje?
Na inawezekana pengine huyu mwanaume unamjua,
Sasa mimi namjua vipi sasa?
ni mshikaji wako, mpo wote kila siku, unajua zile mnatembea wote, mnazungumza wote, lakini unajisahaulisha. Inawezekana pia kwa unamjua, au nimeongea uongo shekhe? Pengine unamjua mwanaume lakini mwisho wa siku ni kwamba tunasema kwenye uhalisia hili janga limekuwa sasa sio zuri kwa Hamisa, hasa katika masuala yake harusi. Unajua zile mpaka wanaona pengine walipanga kwamba ikifika wakati fulani tuoane, lakini mwisho wa siku nafika wakati janga linatokea, mambo yanakuwa yanafanyaje, yanakuwa magumu. Lakini kama ingekuwa ni Tanzania hapa ingekuwa rahisi sana ndoa kufungwa. Kwa hiyo kama unavyosema na kuunga mkono kwa asilimia kubwa, pengine mchumba wake huyo yupo nje ya nchi, kumbe alikuwa kuna mipango ya ndoa.
Ndio.
Tunafeli wapi?
Sasa unaniuliza mimi au nikuulize wewe, wewe unafeli wapi? Anyway, unajua hapa sasa ndo naanza kuelewa pengine sasa Vunja Bei ambaye wengi walikuwa wanamuona kama anahusika na nini hahusiki labda, ama Vunja Bei anamfahamu mume wa Hamisa Mobetto, sijui, kwa sababu kuna vingi sana vimetokea hapo katikati kati ya Vunja Bei na Hamisa Mobetto vikiashiria kwamba kuna ukaribu ambao upo. Unakumbuka kipindi kile alienda sijui nchi gani, Gabon, akamletea zawadi Hamisa Mobetto. By the way, alipost kwamba yupo Gabon, baada ya siku kadhaa amerudi, Hamisa akapost kwamba amepewa zawadi kutoka huko Gabon, au sio? So watu wengi wakaanza kuamini pengine Vunja Bei ndiye ambaye yuko na Hamisa Mobetto sasa hivi kimahusiano. Lakini kwa hiki ambacho leo Hamisa amekiandika ni kama amehamisha sasa hili faili na kupeleka upepo sehemu nyingine kabisa, kuonyesha kwamba sio jamaa, I mean, jamaa huyu ambaye yuko naye sio Mtanzania, kwa sababu harusi hapa Tanzania zinafanyika kama kawaida, events nini, mikusanyiko inaendelea. Mungu ametubariki kwenye hilo, au sio bwana? Kwa hiyo kwa yeye kusema kwamba corona ndio chanzo cha kukwamisha ndoa yake, ina maana kwamba huyu mwanaume si Mtanzania ama hakai Tanzania, na hii ndoa pengine haikupangwa kufanyika hapa Tanzania. So kwa tafsiri hii ni kwamba pengine mwaka huu 2021 Hamisa ungeamka mzuri sana kwake kwa kuweza kuwekwa ndani kabisa, kwa maana ya kuolewa, kwa sababu anasema corona ndio kama inamcheleweshea vitu vyake hivi, kila akipanga plans zinaanguka ama zinafeli kutokana na kwamba COVID imeingia hapo katikati, au sio?
Ya, inawezekana kwa asilimia kubwa, lakini pia kuna mawili hapa niyazungumze. La kwanza, sio kile ambacho anakiandika mtu mtandaoni anamaanisha. Unajua, usikute labda amejaribu kuandika hivyo ili kuona watu watazungumza nini, kuona watu watapokeaje wakisikia taarifa ya ndoa kuhusu Hamisa. Inawezekana ikawa ameandika hivyo tu, hamaanishi, anatania. Lakini la pili, inawezekana pia ikawa labda huyo mtu wake kwa upande mwingine yupo Tanzania, lakini wao labda wanaona kufanya harusi wakati huu pengine kuna hili janga limeanza, wanaogopa.
Kwa hiki ambacho amekiandika kwanza, sidhani kama anaweza kutania. Hamisa sio mtu wa hivyo, au vipi? Yaani hata kama ni drama, sio mtu wa kutengeneza kiki za hivi kwenye userious huu, kwa sababu hiki ni kitu very serious ambacho anakiandika hapa. Masuala ya kuolewa, unaweza ukatania afu ukawa unajitia mikosi wewe mwenyewe usiolewe. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kawa anafanya vitu kama hivi. Lakini la pili, sidhani kama unavyosema pia kwamba Tanzania sijui wanaogopa. Wanaogopa nini? Mbona shows zinafanyika? Hakuna kitu, kwa sababu tumeruhusiwa kufanya chochote kile. Yaani maisha yanaendelea kama kawaida, hakuna kitu kama hicho. Ndoa nyingi zinafungwa, kuwahi wao waogope.
Asio ni bishia mimi.
Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati au?
Wewe nibishia mimi, mimi nibishia.
Wewe mwenyekiti wa kamati au ni nini?
Wewe nibishia mimi yani. Umeona kabisa unabishana na mimi yani.
Ndio nakuuliza wewe mwenyekiti wa kamati, kwa sababu mwisho wa siku ndio hilo naishia kwamba kutamani tu kwa macho. Ulikuwa wewe tunafahamu unamkubali sana Hamisa Mobetto, umesema sana. Ndio hivyo tena, aolewa huyu, aolewa.
Mimi napenda tu biashara zake, anavouza vitenge vile, zile nguo. Mimi napenda biashara yake.
Ushaliwa.
Napenda biashara za Hamisa. Kama anaolewa jambo la heri tumjue shemeji yetu basi.
La kheri.
Lakini naumia na nini mimi?
Lakini waumia we.
Mimi nachumwani kwani? Mimi sichumwani, wewe ndo wavujiwa.
Oh my God.
Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri mambo yatakuwa sawa kwa Hamisa. Wavumilie tu, wavumilie, mambo yataisha, mwisho wa siku watafunga ndoa na nitafurahi sana.
Of course napenda sana hiki ambacho anakifanya Hamisa Mobetto, kwa maana ya kwamba kuto kumexpose huyu jamaa ama kumweka wazi. Nakumbuka nilifanya naye interview mara ya mwisho mwaka jana, akaniambia kwamba yeye sio mtu na amekuwa akifanya hivyo, huwa hapendi kuexpose mahusiano yake. Tunakuja kufahamu pale ambapo pengine wamegombana na huyo mtu wake ama imetokea swala la mtoto na vitu vingine. Asilimia kubwa Diamond ilikuwa ni mtoto ndo tukajua, Majizo ilikuwa ni mtoto ndo ikafahamika na nini. Kwa hiyo sio mtu wa kuweka wazi sana mahusiano yake, na ndio maana hata huyu ambaye yuko naye sasa hivi unaona kabisa anajaribu kumlinda sana asijulikane, ila leo sasa ameona pengine yamemfika hapa shingoni, ameamua kuweka wazi kwamba wanapanga ndoa, lakini ndio hivyo masuala haya ya COVID, mdudu COVID yanakaa kama anaharibu sana hizi plani zao ama hii mipango yao. Lakini tuseme tu kwamba tumtakie kila la heri, pengine mambo yawe sawa, basi afanikishe hatua kubwa kabisa hii, kwa sababu amepitia mengi na nadhani anastahili kwa umri wake sasa hivi kuingia kwenye ndoa.
Mara ya mwisho alikwenda Uturuki alafu akaenda Nigeria, Kitu kama hicho. So sikute pia hizi bata za Uturuki, Nigeria, alikuwa labda shemeji yetu shekhe. Inawezekana eh? Yeah. Inawezekana hiyo.
Inaweza kuwa kweli pia, kwa sababu unajua tena na yeye unaona good time ambayo alikuwa anakula huko Nigeria. Na unajua Nigeria ni nchi ambayo amekuwa anaipenda sana, sio mara ya kwanza. Kuna ile video ambayo ilikuwa ina trend kipindi kile inamuonesha akiwa anacheza sijui club na mwanaume na nini, ilikuwa Nigeria pia. Uturuki kama wanavyosema. Anakula sana good time, picha nyingi za hotelini wapi na nini. So maybe inaweza kuwa hivyo, kwa sababu sijui kama anafuata mizigo huko ya maduka yake, vitambaa sijui na nini, sijui. Lakini kama sio issue hizo basi ni good time, kwa sababu sio show kusema alienda kufanya, na kama good time unaendaje kula good time peke yako?
Yeah, kweli. Yeah. Labda tuli niyo tu. Alipata ruhusa. Nenda.
Yaani uende wewe mtoto wa kike peke yako kwa ile ukasema unaenda kula bata na una mpenzi wako unamwacha, haiwezekani hiyo bro, haiwezekani kabisa. Anyway, tuambie una mtazamo gani? Hamisa Mobetto anasema kwamba anataka kuolewa lakini COVID inaharibu mipango yote. Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Alafu wewe ambaye hujaolewa kama sisi ambao hatujaoa, tuambizane tu hapo chini, tunaoa lini ama unaolewa lini? Hivi kuna mtu ambaye anajua anaolewa lini ama tunajua tunaoa lini? Kwa sababu mwanamke hajui ataolewa lini, ila mwanaume ndo anaweza kapanga anaoa lini, si ndio bwana?
Yeah, ni kweli, of course ni mwanaume ndo anayepanga kwa sababu siku hizi hakuna waoaji, lakini ambao pia wanataka kuolewa ni wengi.
Acha wewe, hakuna waoaji vipi? Wameenda wapi waoaji?
Waoaji siku hizi vijana wamekuwa mambo mengi yani.
Kwa hata wewe sio muoaji.
Mimi no, mimi lazima nioe shehe.
Sasa mbona unasema hamna waoaji?
Kuoa suna.
Kwa nini waseme watu?
Mimi sinaona yani vijana wengi wanaingia mitini masuala ya ndoa wanapokuja. Japokuwa wadada wanakuwa wanatamani sana kuolewa, lakini wale waoaji kama ndugu yangu wengi, sio wewe, ndugu zangu wengi.
Anyway, subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.